Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe ndugu katika Kristo. Ni matumaini yangu mahali ulipo unaendelea vizuri na neema ya Mungu ipo juu yako. Kwa majina ninaitwa Samuel, ni mtumishi wa Mungu, pia vile vile ni mwinjilisti. Basi ninashukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa, kwa kuweza kutoa neno fupi kumzungumzia huyo Yesu. Lakini pia zaidi sana tutazungumzia kuhusu kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu, tutaangalia kwa nini kumpendeza Mungu, nitampendeza Mungu kwa njia gani. Basi tutakwenda kuongelea kumpendeza Mungu kufuatana na mwili na roho. Tukiangalia katika Biblia ambayo inasema kwamba mwili na roho havipatani. Kwa hiyo tutaongelea kumpendeza Mungu kwa njia ya kimwili na kwa njia ya kiroho. Tutasoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8 tutaanzia pale 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuifuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Biblia inazungumzia vitu viwili hapa. Tumesoma kuhusiana na mwili pamoja na roho. Roho akiwa ndani yetu, Biblia ilisema kwamba tukiangalia hapa Biblia inasema ya kwamba tukifuata roho tunaishi katika Kristo. Tukifafanua vizuri, yaani tukifuata roho ndipo tunaendelea mbele. Basi tunaongelea kuhusiana na kumpendeza Mungu. Nitaongelea zaidi sana kwa vile vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Tunaongelea kuhusu mwili ambayo imekwenda kuongea mahali hapa ndani ya Biblia. Inasema kwamba mkifuata mwili hamfuati roho. Mwili ni nini? Mwili ni hii kitu ambacho tunakuwa nacho, kila mtu nafikiri anaijua. Sasa kuna utofauti wa kufuata mwili kwa njia ya kimwili na kiroho. Tukisema kiroho, mwili ni ile hali ambayo inakuwa ndani ya mtu mbaya, ambayo itaanzia ndani kisha inajitokeza kwa nje. Tuseme kwa njia ya tamaa. Tamaa ni njia ya kimwili, ni njia ya mwili. Yaani inafuata hivyo, ukiwa unatamani unafuata mwili. Ukiwa unaongea mambo mabaya unafuata mwili. Ukiwa unanena vitu ambavyo havistahili, wewe ni unafuata mwili. Kwa hiyo kuna tofauti wa kufuata mwili na kufuata roho. Ukifuata roho wa Mungu unakuwa katika haki, kama Biblia inasema hapa. Ukiishi katika roho, ukiishi yani ukiwa unafuata roho, unafuata njia nzuri ya haki. Kama vile Biblia inasema kwamba ukifuata roho unaenda katika njia ya kweli na ya haki. Kwa leo tuzungumzie kuhusu kumpendeza Mungu. Jambo la kwanza ambalo Mungu hapendezwi nalo, moyo wa kiburi. Tukiangalia kwa wala mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo, kuna moyo wa kiburi, tamaa, sijui mambo mengi sana. Unakuta kule wanasema kwamba usitamani katika amri ya Mungu, mambo kama na hayo. Hayo ni mambo ya kimwili, hayawezi kumpendeza Mungu, na Biblia inasisitiza na hayatompendeza Mungu. Ukiwa unatamani kufikiri mambo ambayo hayastahili, kuwaza vitu ambavyo havistahili, wewe haumpendezi Mungu. Na huyu anasema ya kwamba lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huwezi ukayatamani mambo yote. Kwa hiyo wewe ambao unatamani tamani mambo ambayo hayastahili, unafanya usherati, unazini kila siku, unafikiri mambo ambayo hayastahili, uzinifu umejaa ndani yako, kuwa unaangalia vitu ambavyo havistahili, wewe si wa Mungu. Kwa hiyo inabidi umkaribishe Roho wa Mungu awe ndani yako, ndipo utakapompendeza. Kwa hiyo wewe usipomkubali huyu Yesu ama usipokuwa na Roho wa Kristo, wewe sio wa Kristo. Kwa hiyo inabidi uwe na Roho wa Kristo ndani yako ili Mungu apendezwe nawe, ili wewe umpendeze Mungu, uwe na Roho wa Mungu ndani yako ambaye atakuongoza, ambaye atakufundisha, ambaye atakuelekeza. Yaani yeye atakuwa kama vile map yako. Kwa hiyo inabidi umpendeze Mungu, wewe ambao unanisikiliza.
Tuachane na hizi njia mbaya, ikiwemo tuachane na tamaa, kufikiria vibaya, ikiwemo pia una ndugu yako kisha ndio unakuwa unamfikiria vibaya, anapata hiki unafikiria vibaya, anapata hiki unasema vibaya. Sio vizuri na sio kumpendeza Mungu. Inabidi umpendeze Mungu kwa kuifuata Roho na kwa kutii vile ambavyo Roho anakuambia. Mfano Roho anakuambia kitu, wewe unakubali, ndio njia ya kumpendeza Mungu. Na Roho wa Mungu akiwa ndani yako ndio kumpendeza Mungu. Sio tamaa, sio kufikiri vitu vibaya, sio kufanya uzinifu, uzinzi, uasherati, hayo mambo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo inabidi umpendeze Mungu, inabidi umpendeze Mungu kwa hali yako, tabia yako, kila kitu. Kwa hiyo inabidi tumpendeze Mungu kwa kila hali ambayo tunaweza tukajitahidi. Na njia yenyewe ya kumpendeza Mungu ni kutubu dhambi zetu. Unapotubu dhambi zako, unapojitakasa wakati wote, ni njia pekee ya kumpendeza Mungu. Kwa maana Mungu anapendezwa na yule ambaye anajitakasa dhambi zake, hafikiri vibaya, yani wakati wote anakuwa pamoja na Mungu, anaishi katika kuomba msamaha. Hayo ndio mambo ya kumpendeza Mungu, sio tamaa ya mwili hii ya kutamani uzinifu, uzinzi na uasherati na mambo mengine, hapana. Kwa hiyo inabidi umpendeze Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu amechukizwa navyo. Kwa hiyo inabidi umpendeze Mungu. Biblia inasema usifuati mwili. Mwili ni tamaa, tamaa ya mwili hii ambayo inakuelekeza wewe kufanya uasherati, kufanya uzinzi, uzinifu, kutamani, ni mwili. Ni mwili ndio inakuelekeza huko. Kwa maana tukichukua mfano, ukiwa unatamani mwili wako unajisikia utofauti kabisa. Unakuwa unajisikia vingine, sijui ndio unakuwa unataka ufanye hivi. Yote tumeyapitia sisi wamoja. Kwa hiyo inabidi umpendeze Mungu. Umpendeze Mungu, uachane na tabia mbaya. Kwa hiyo nimekuja mbele zako ndugu yangu, nimekuja mbele zako ili nikuambie kwamba huu ni wakati mzuri wa kumpendeza Mungu na kwa kujitakasa dhambi zako. Kwa hiyo usimame imara, takasa dhambi zako, uweze kuishi katika hali ya kumpendeza Mungu. Na neno letu la leo lilikuwa kuhusu kumpendeza Mungu. Basi ni wakati mzuri urekebishe hali yako, tabia yako yote impendeze Mungu, mwenendo wako, mavazi yako, kila kitu cha kwako kiweze kumpendeza Mungu na Mungu atapendezwa naye. Uchukue mfano wa Yesu, Yesu alimpendeza Mungu, kwa hiyo na wewe uchukue umpendeze Mungu. Asante sana na Mungu aweze kukubariki wewe ulionisikiliza. Amen.